Ya Manchester City, mabingwa hawa mara nne mfululizo ambao kwa sasa wanashikilia nafasi ya sita, lakini katika ligi wanakwenda kudunda dimbani dhidi ya Brentford. Kumbuka Brentford hawajakuwa vibaya pia ndani ya msimu huu, lakini hapa wanakwenda kucheza dhidi ya City ambayo imezaliwa upya, City ambayo Pep Guardiola alikuwa akizungumza kuelekea katika mechi hii akasema kwamba anajuta hivi kama hajuti, lakini ni majuto tu ambayo yanakuja baada kama mjukuu vile, kwa sababu anasema hakusajili wakati msimu unaanza, kwa sababu alijiamini kuwa ana kikosi ambacho kitaweza kumfikisha pale anapotaka kufika, yani kushinda taji la tano katika ligi kuu nchini Uingereza. Lakini anasema hilo huenda likawa ndio jambo ambalo limewaponza zaidi, kwa sababu ukiangalia majeraha ambayo yapo katika kikosi kile ni kitu ambacho kimeweza kuwagharimu pakubwa Manchester City ndani ya msimu huu. Kwa hivyo Pep Guardiola akizungumzia kikosi chake kuelekea mechi ya leo, anasema mchezaji John Stones bado wanampa nafasi apone kabisa, kwa sababu hawataki kumharakisha arudi alafu waumie tena yawe mengine. Kwa hivyo ukiangalia John Stones msimu uliopita amecheza nadhani mechi alicheza mechi 28, amecheza mechi 28 msimu uliopita wa 2023-24 na msimu huu amecheza mechi 12 pekee katika michuano yote hadi kufikia sasa. Kwa hivyo hii inamaanisha kuwa bado jamaa hajakuwa physically fit na alikuwa nguzo wakati mmoja hapo nyuma. Rodri yake tulisema msimu wake umeisha, huyo hata msimuulize kwa sasa. Kwa hivyo hao ni baadhi ya mengi ambayo Pep Guardiola anayajutia kwamba hakutafuta mbadala mapema, akaona kwamba wale waliopo wanatosha. Kwa hivyo ukiangalia City wapo katika harakati saizi za kuweza kufanya sajili za haraka haraka. Yupo mlinzi yule kutoka klabu ya Lens ya nchini Ufaransa, lakini ni raia wa Uzbekistan. Huyu bila shaka huenda akawa mchezaji wa kwanza wa Uzbekistan kuweza kucheza katika soka la Uingereza ama katika klabu ya Manchester City. Kwa hivyo yupo mlinzi yule ambaye tayari yupo katika mchakato wa kuweza kukamilisha dili lake la kuweza kutua katika kikosi cha Manchester City, anaitwa Khusanov. Kwa hivyo huyo ukiachana naye kando, ni kwamba pia City wapo katika harakati za kuweza kutafuta kiungo, yaani saizi ni soko juu ya soko, kwa sababu yale ambayo Pep ameyasema kwamba hao kusajili mwanzoni mwa msimu imewagharimu, lakini saizi wanataka kuhakikisha kwamba wameingia jumla jumla katika dirisha hilo na kuweza kuchukua wale ambao wanahitaji katika harakati za kuweza kujiboresha. Kyle Walker anatarajiwa kuweza kuondoka katika kikosi hicho, anasemekana kwamba ameanza kupanga sherehe ya kuagaaga chini ya maji, lakini anataka kuaga klabu hiyo. Inter ama AC Milan huenda ikawa klabu yake mpya muda wowote ndani ya dirisha hili la mwezi Januari. Kwa hivyo ni mchakato ambao bado upo, lakini haujaweza kufanikishwa, ila lisemwalo lipo, maanake klabu imempa ruhusa kwamba akitaka aondoke. Kama timu imekwambia hivyo, ujue basi hakuna tena la kusalia kuweza kufanya katika kikosi kile. Kwa hivyo hilo ni moja. Ukiachana na Manchester City, mechi ni ngumu bado. Ukiangalia Brentford kama unavyoelewa, sio timu ya hivi hivi tu katika msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza wapo kama hawapo, lakini ni timu ambayo ukiipata vibaya inaweza kukuaibisha. Wanashikilia nafasi ya 11, lakini tofauti yao na Man City ni alama 7 tu kwa sasa. Kwa hivyo watataka kupunguza ule mwanya katika mchezo wa usiku wa leo. Hiyo ni mechi moja ambayo inachezwa saa 4:30 usiku. Vile vile vijana wa Enzo Maresca Chelsea watakuwa wanaikaribisha Bournemouth katika mechi nyingine kuanzia saa 4:30 pia pale ugani Stamford Bridge. Chelsea ambayo kama unavyojua haijashinda katika mechi nne zilizopita, vijana hawa wa Maresca katika ligi, tunazungumzia ligi, usije ukaniambia juzi tumepiga mtu tano. Katika ligi Chelsea haijakuwa na mtiririko mzuri baada ya kushinda mechi saba mfululizo, wakaja wakapigwa breki. Sasa wanasema leo ndio ule wakati wa kuweza kutoa hiyo loki na kuweza kurudi katika harakati zake za kushinda. Hamza Junior nimekucheki kijana ya Baburi, asante sana, anasema yupo ndani Mavueni kule tuko rada pia Kabombo, asante sana. Kwa hivyo Chelsea wanakwenda kushuka dimbani baadaye usiku wa leo, lakini kocha alikuwa anaangalia taarifa yake hapa akizungumza kuelekea katika mechi hii, anasema yeye bado anaamini Jackson atafanya jambo katika mchezo wa leo. Yaani wakati watu wanampinga sana Nicolas Jackson, lakini kocha mwenyewe anakuambia imani yake ipo pale pale kwa mchezaji yule. Lakini kabla ya hayo ni kwamba wachezaji tuliona juzi Reece James akicheza katika mchuano wa FA Cup, tulimwona Romeo Lavia, kumaanisha kwamba leo pia watapata fursa, ima waanze ama wapate dakika kadhaa, lakini watapata fursa katika mchezo huo leo. Maresca pia amethibitisha kwamba Noni Madueke ambaye alikuwa na homa alikosa mechi iliyopita yupo, kwa hivyo huenda pia Akashirikishwa katika mchezo huo wa baadaye usiku wa leo. Kwa hivyo kikosi cha Chelsea kinakaa hivyo. Tulimwona Christopher Nkunku baada ya kupoteza penalty, lakini alirudi na akaweza kujithibitisha kwamba bado anahitaji fursa katika kikosi hicho, lakini kama nilivyokuambia, kocha anasema kwamba Nicolas Jackson bado atabaki kuwa kipenzi chake tu, bado atapata nafasi zaidi ya kuweza kumdhihirishia kwa nini yeye ni mshambulizi na kwa nini anachezea klabu ya Chelsea na kwa nini kocha alimwongezea mkataba. Kwa nini anasema hivyo? Ukiweza kuangalia takwimu zake anasema katika mechi hizo nne ambazo Chelsea hawajashinda, ujue ni mechi nne ambazo Jackson hajafunga pia, kumaanisha kwamba ufungaji wake huwa unasaidia sana katika kikosi kile cha Chelsea katika kuweza kupata matokeo mwisho wa mechi ama mwisho wa siku. Kwa hivyo kocha anasema kwamba bado anaamini kama msimu jana alifunga mabao 14 bila ya penalty, basi anaamini kwamba msimu huu anaweza kufunga zaidi ya hayo. Tayari amefunga 10 nadhani kufikia sasa. Kwa hivyo kocha anasema bado yapo mengi ambayo Jackson atafunga. Ndio amekuwa akikosa kosa hivi karibuni, lakini kocha ameweka imani yake kwa mshambulizi huyo raia wa Senegali. Sijui alimpa nini, lakini yeye mwenyewe anaelewa. Anakuambia kwamba bado mutarajie mengi na makubwa kutoka kwake mshambulizi huyo kuanzia katika mechi ya leo. Kwa hivyo hii ishakuonyesha kwamba lazima Jackson ataanza mbele ya Christopher Nkunku katika mchezo huo wa baadaye usiku wa leo, ambapo ni saa 4:30 mechi hiyo itakuwa inapigwa. Kwa hivyo Chelsea hali yake inakaa hivyo. Kumbuka wanakwenda kuvana dhidi ya Bournemouth, ambao pia Bournemouth ukiangalia katika msimamo wa ligi hawapo vibaya vile, ni nafasi ya saba, wameachwa alama moja tu nyuma ya City na alama tano, ni alama ngapi? Tatu tu nyuma ya Chelsea. Kwa hivyo lazima wapate ushindi ili kuweza kupunguza huo mwanya kati ya timu hizo mbili. Kwa hivyo ni mechi ambayo ipo vizuri. Patrick Ponda, asante sana kutoka Lango Baya. Zero Sosoni anasema tuko ndani na kucheki Vulai Omiazadi, asante sana, shindeni basi leo. Kwa hivyo hayo ni ya Chelsea. Ukiachana na hayo, mechi nyingine ambayo itakuwa inapigwa baadaye usiku wa leo ni kati ya West Ham dhidi ya Fulham. Kumbuka kocha yule Graham Potter itakuwa kibarua chake cha kwanza hichi wakati anakwenda kuiongoza West Ham United kuweza kuchuana dhidi ya Fulham. Amekuja wakati mbaya. Fulham kama tunavyojua ni moja kati ya timu ambazo zipo katika ubora kwa sasa. Ukiweza kuangalia zaidi pia katika msimamo wa ligi, unajua ni timu ambayo iko katika nafasi ya tisa, alama 30. Alama 30 sio kidogo, kwa sababu kama Man City na 34, Chelsea na 36, inamaanisha kwamba 30 sio kidogo vile. Kwa hivyo Graham Potter itakuwa mechi yake ya kwanza kuweza kuongoza kikosi cha washika nyundo baada ya kutimuliwa kwake kocha yule Lopetegui ambaye aliweza kutimuliwa baada ya mtiririko wa matokeo duni ambao unaiacha West Ham katika nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi wakiwa na alama 23 baada ya mechi 20. Kwa hivyo Graham Potter, kocha wa zamani wa Chelsea, kocha wa zamani wa Brighton, si mgeni katika ligi kuu nchini Uingereza, lakini anakuja katika timu ambayo ina pressure chungu mzima, inahitaji kushinda kwa namna yote ile. Je, ataweza kuisaidia? Walitoka kupigwa na Liverpool nne, wakapigwa na Man City tano, saa hizi ndio wanakuja kuchukua jukumu. Kumbuka pia vile vile wametoka kupigwa katika mechi ya FA Cup dhidi ya Aston Villa ambapo waliumia mshambulizi wake Nicolas Füllkrug, Jarrod Bowen yupo nje, Michail Antonio bado yupo nje baada ya kupata ajali. Kwa hivyo amekuja amepata kikosi kiko vibaya, kipo mahali pabaya na kinahitaji kupata matokeo. Kwa hivyo ni kazi ambayo itakuwa inamkoroga, lakini kama alikubali majukumu, ina maana anajua nini cha kufanya kuweza kuelekea katika mchezo huo wa baadaye usiku wa leo ambapo West Ham watakuwa nyumbani katika mchezo huo. Tuachane na hiyo mechi ya mwisho ambayo nimekuambia, hii tunaweza sema kama ni top of the table clash, kwa sababu Nottingham wana alama 40 sawa na Arsenal, tofauti tu ya mabao. Kwa hivyo wako nafasi ya tatu, lakini Liverpool wako nafasi ya kwanza, tofauti ni alama 6, na Nottingham wanaamini kwamba kushinda katika mchezo wa leo utakuwa unawapunguzia mwanya hadi alama 3, licha kwamba Liverpool bado wana mechi moja ya kiporo ndio, lakini ukishapunguza ile mwanya unaongeza pressure sasa kwa Liverpool. By the way, mechi yao dhidi ya kikosi cha Everton, hiyo ya kiporo, hiyo game in hand itakuwa inachezwa tarehe 12 ya mwezi Februari. Kwa hivyo kuna mwezi mzima labda kutoka sasa, tarehe 12 ya mwezi Februari Liverpool watakuwa wanaitembelea Everton katika Merseyside Derby ambayo iliwahi kuahirishwa kutokana na barafu kali ambayo iliwahi kunyesha wakati ule wa nyuma. Kwa hivyo mechi hiyo ambayo ilikuwa ichezwe Disemba tarehe 7 itachezwa sasa tarehe 12 ya mwezi Februari. Angalau kufikia hapo tutakuwa tumejua kiporo kitamfaa Liverpool ama itakuwa ni kumuongezea tu advantage, maanake kwa sasa anaongoza ligi kwa tofauti ya alama 6 Na bado ana mechi. Amezidi Arsenal na Nottingham alama 6, amezidi Chelsea alama 10, amezidi West Ham alama 10, Newcastle 11, Man City wamezidiwa alama 12 na bado kuna mechi na hand. Kwa hivyo hii inakuonyesha Liverpool anakwenda kucheza na Nottingham ambayo ndiyo timu pekee imemfunga Arne Slot katika ligi kuu nchini Uingereza pale Anfield. Kwa hivyo ni mechi ambayo wanakwenda kupambana nayo, kocha Arne Slot akisema walilazimika kurudia video ya mechi ile mkondo wa kwanza Anfield. Walifungiwa wapi? Mbona wakafungwa? Kipi ambacho Nottingham waliwazidia nacho? Kwa hivyo anasema tumepitia, tukaratibu, tukapangusa pangusa, tukaweka mbinu mpya. Mbinu gani tulitumia wakati ule na gani ambayo tunakwenda kutumia usiku wa leo? Hayo yote yaliweza kujadiliwa pale, lakini akarudi akasema kwamba katika mechi ile Callum Hudson-Odoi na Anthony Elanga ambao ndio wanakaa stima kwa timu ile, winga ambao wana kasi vyenga na wanafunga vile vile kando na goal assist, hawakuwepo kikamilifu katika mchezo ule. Sasa wakiwa wapo, je, itakuwaje? Kwa hivyo ni mechi ambayo Liverpool lazima waichukulie kwa tahadhari yote, wakifahamu fika ushindi kwao watakuwa wanaitoa upepo Nottingham ambayo imewekwa katika saizi kiukweli, ukiangalia timu ambazo ukisema tu kwa haraka haraka timu ambazo zinapigania ligi Liverpool, Arsenal, Nottingham, tunamalizia hapo, ambazo zina alama 40 kwenda mbele, lakini iwapo watashinda leo probability yao itakuwa inazidi zaidi, lakini iwapo watapoteza basi upepo kidogo utakuwa unapunguzwa kwao, kwa sababu wengine kule chini wakishinda mechi zao watakuwa wanazidi kuweza kuwakaribia. Turandeka, asante sana, anasema iko ndani kutoka kule Qatar. Kimoja Jenerali Kongowea Maweni, asante sana kwa wote wale. Arteta must go and not by walking by running. We, nataka kumfukuza kijana mbele time. Huu ni mwaka ngapi? Wa sita. Arteta yuko na Arsenal lakini bado taji hajaliona. Kwa hivyo peni time. Ikishindikana sasa mnaweza kumtoa mbio vile mtataka. Kwa hivyo hizo ni mechi nne Liverpool watakuwa kocha akizungumza Arne Slot kuelekea katika mchezo huo leo amesema kwamba wachezaji ambao wanakwenda kuwakosa ni wawili pekee katika mchezo huo leo, wawili peke yake kutoka kwa kikosi chake, kumaanisha ana squad nzima ya kuweza kuteua kasoro wachezaji wawili peke yake. Ndilo ambalo ameweza kulisema kocha huyo raia wa Uholanzi kuelekea katika mtanange huo usiku wa leo, akisema Darwin Nunez atakosekana kutokana na kadi tano za njano. Lakini striker unapataje kadi tano za njano? Wakati mwingine huwa kuna vitu vya kushangaza shangaza, lakini sawa, mabao ufunge, lakini kadi unazikusanya. Kwa hivyo Darwin Nunez alipata kadi tano za njano, kwa sasa atakosa mchezo huo wa baadaye usiku wa leo, atakuwa na ukosa. Lakini pia Joe Gomez ni mchezaji ambaye yupo nje, ambaye jeraha lake tunajua ni la muda mrefu. Kwa hivyo hao ndio wachezaji wawili pekee ambao kocha anasema anawakosa katika kikosi chake kile cha timu ya Liverpool, lakini wengine wote wapo fiti na wapo tayari kuweza kupambania taji hili la ligi kuu nchini Uingereza, zaidi kuweza kupata alama tatu, maanake ni mechi baada ya mechi baada ya mechi, hivyo ndivyo inavyoketi. Pep Guardiola mnamuongezea masaibu nyeti, tumemaliza, lakini inasemekana kwamba ameweza kuachana, amevunja ndoa yake ya miaka 10 na uhusiano wake wa miaka 30 na mkewe Cristina Serra ambaye wamekuwa wakidate tangu 1994 kabla ya kuoana 2014, lakini kwa sasa ama hii ndio inaweza kuwa inamwathiri kwenye uwanja pia. Huwezi jua ile kujikuna kuna mpaka anajikata kipara, labda kuna vitu nyuma ya pazia tulikuwa hatuvioni. Liverpool wanalimwa 2-1. Mohamed Ticha, asante. James Askari anasema bro kutoka Taita niko ndani, asante sana. Masai niko ndani hadi tamati. Thuva Gogwe huyu Kenga kutoka Masheni, shabiki wa Liverpool, yani update hapo Anfield, nadhani tumetaja hapo. Kwa hivyo Pep Guardiola ya nje ya uwanja ni mazito lakini inaweza kuwa na athari kubwa inapokuja uwanjani. Chelsea wanamfukuzia Mathys Tel kutoka klabu ya Bayern Munich, kinda mwenye miaka 19, lakini watahitaji kuweza kuuza wachezaji kabla ya kuweza kumpata. Arsenal imekwambia wapo washambulizi ambao wanafukuzia zaidi ikiwemo huyo ambaye tumemtaja hapo Jonathan David ambaye ni birthday boy. Ukija kwa kina Sesko yule wa klabu ya Leipzig, ongeza kina Isak bado yupo katika rada yao. Gyökeres pamoja na kwamba Man United wanamtaka, lakini je, watampata? Nilikuwa naangalia takwimu zaidi kutokana na mechi ya juzi ambao walipigwa. Najua ni juzi, lakini walipigwa, si walipigwa? Walipigwa na watu 10 tena. Mnasema walikuwa kumi na ngapi pamoja na refa, lakini walipigwa. Kwa hivyo ukiangalia katika mchezo ule, takwimu zitakuonyesha wazi kwamba Arsenal wanahitaji kuja na mbinu mbadala. Kona walizipata, hata bao walifunga pia kutokana na magulumagulu ya ile kona, lakini Baada ya hapo, ina maana kwamba wameanza kujuliwa, lazima waje na mbinu mbadala ambayo itaweza kuwasaidia kuweza kufanya kitu. Chipanga mwa Chipanga anasema anaitakia Brentford ushindi nikiwa Tiribe. Uipende Man City we. Kwa hivyo takwimu zile zinaonyesha kwamba Arsenal lazima wasaini striker bwana. Maanake Gabriel Jesus ambaye kidogo alikuwa anajaribu kutatiza wapinzani, jeraha naye. Bukayo Saka ambaye ndio alikuwa tegemeo kubwa, jeraha naye. Sasa itakuwaje? Januari ndio hii, dirisha lipo wazi. Kocha fanya jambo, wakati wapinzani wanafanya mambo, wewe fanya jambo, saidia mashabiki, waletee striker aweze kuwasaidia angalau kufanya moja ama mawili. Mpenzi msikilizaji, dakika 47 baada ya saa 3 tuachie hapo, tukirudi kutoka upande